Hapa kuona hii ni drone ilipiga hapa ikabomola hii bureau. Walipiga bombe hapa moja, nyingine wakaipiga mraia hapa chini. Ndio maana tunapatikana hapa kuona hizi shida zenye zilishika raia wetu,
Labda pengine niulize hili swali. Leo umetoka Goma, umepita Nyanzale, umekuja Kikuku, kwa nini?
kuona shida zenye raia wetu iko nazo. Nitaendelea, haiko Nyanzale, haiko Kikuku, tutatoka hapa tutaendelea nafasi zingine, tuyue shida zote zenye population iko nazo, tuone kenye tunaweza tuwasaidie.
Kuna watu ambao wanasema ni wakimbizi hapa na mnasema kwamba warudi kwao. Nini kilipitika na nini mnaamua?
Nawaza commandant brigade ulisikia Kenya alisema fasi kwenye kulikuwa shida, leo hii tuko naleta sécurité, wenye wako wakimbizi kwenye tulishaleta amani, tuko na waambia warudi kwao, waache kuwa waréfugiés mu nchi yao, warudie kwa shamba zao, waende walime, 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 walime wafuge.
Ujumbe kama tatu unatolea wakazi wa Kikuku, ni ujumbe gani na kwa nini?
Ujumbe yenye ninatolea raia yetu, ya kwanza ni ya sécurité, waungane na jeshi yetu kuwapatia habari kwa wakati. Ya pili ni kuambia wao vijana wenye wako nakimbia pembeni ya FDLR, FDLR walimwanga damu kwao Rwanda, waachane nao. Aba babiana wenye wako pamoja nao wakuje kwa jeshi yetu, itawapokea kuje wende Rumangabo tuwafundishe ile ujinga yenye iko ndani yao, kwani leo hii ujinga yenye iko ndani yao ni kuiba. Wanakuya wanakutana na wewe, wanakutosha manguo, wanakunyang'anya mbuzi yako, wanakunyang'anya kondoo yako, wanaenda wanaikula, wakuje, wanaenda wanaikula, wakuje waende wajifunze jeshi, tulete amani sisi wote kwetu. Yengine ujumbe ya tatu ni kufundisha watu umoja. Kuna fasi mwingine hapa wanaita Kasharira, wabandi wanakuja wakiiba. Kuna communauté mbili, kuna Wanande na Wahutu. Wahutu kama Wanyatura wanakuja wanawaiba, wanaiba ile mwingine, Wanande wanawaeleza nyinyi mlileta bandugu zenu kukuja kuiba. Wamai mai wakikuja iba, wale wengine wanawageuka wanawaambia na nyie mlileta wamai mai wakuja watuibe. Wale wamai mai hawako pale communauté ya Wanande haikuwatuma pale, na wale Wanyatura hawako pale kama Bahutu waliwatuma pale. Wale babandi wote tuwapiganishe sawa wabandi, lakini waache tenganisha population yetu. Population yetu message yenye mnaweza wapatia wajue kama wakuwe ini bale babandi basibaachanishe, bale babandi basibatenganishe, wayue kama ni watu mmoja. Kabila yetu haiko kabila ya Kongo, kabila ya watoto wa Nord Kivu, kabila ya watoto wa territoire ya Rutshuru ikuwe Wakongomani, wakuwe watoto wa Nord Kivu, kabila yake kuwe mtoto wa Nord Kivu, kabila yake kuwe Kongo, olie ikuwe ya kubagabula.
Mara nyingine unasisitiza kuhusu FDLR, kwa nini?
FDLR mwa hizi eneo ni mingi sana. Wa FDLR wako hapa ndio wao vijana Wanyatura wako nakimbia pamoja nao, tunawaambia wa FDLR hapa haiko kwao. Wanamaliza plus de 32 wako kwa nchi yetu, nchi yao ni Rwanda. Warudie Rwanda, waache raia yetu. Kama hawache raia yetu, tutaendelea bawinda mpaka siku wa mwisho atarudi kwao.
Liwali wa jimbo, kwa mwaka huu unafikiria kama kukipya ambapo kinaweza kukua? Raia umewaona, umejisikiaje kuona usalama umerudi ama umesikia maswali yao?
Nawaza kuko changement kila mwezi, kila siku kuko nakuwa changement. Jinsi tulikamata Bwito na jinsi leo iko kuko changement. La fois passée kunaisha 3 mois na ninapita hapa, ulisikia témoignage ya commandant brigade, walishafanya opération, kuna mingine za mingi sana zenye tulishatosha ndani ya FDLR na wale wakina wazalendo. Leo hii raia wako narudia kwa vitu vyao. Nawaza kila siku kuna babiana wenye wako natoka kwa pori na tunabaita, tunaita babiana wenye wako kwa pori wakuje waungane na sisi, waachane na FDLR, waachane na gouvernement Tshisekedi ya ubaguzi wa ukabila, waachane na nkuru, na nani na president wa Burundi mwenye na badanganya, bakuje tujenge kwetu, tujenge nchi yenye haina ubaguzi wa kabila, tujenge nchi ya kupatanisha batoto wa nchi yetu, ya kupatanisha batoto. Leo hii tuko mu collectivité ya Bwito, tujenge nchi ya kupatanisha aba batoto wote ba Bwito bakuwe ini, bakuwe mtu mmoja, bakuwe mtu.
Liwali wa jimbo, tuzungumze kuhusu huyo kiongozi wa wazalendo ambaye jina yake Jumi.
Ni wale wa jimbo. Domi atakuja, hautamfunga.
Cha kwanza tutamfundisha ile bubandi yenye iko kwa kichwa yake ya kuua watu itoke kwa kichwa yake, akuje sawa wengine, tujenge kwetu, hatutamfanya kitu. Na wengine wenye hawako Domi, ninapata wakati sai ya kuambia kama wa journalist wabiana bote bamenya wao wa viongozi wa wazalendo watoke kwa pori wakuje tujenge.
Asante.
Yes, inshuti mukunzi, aho waba uherereye hose, waba uri hano mu gihugu cy'u Rwanda, waba uri ku mugabane w'Uburayi, waba uri ku mugabane wa Afurika, uhawe ikaze kugira ngo ubashe kwirebera izi nzu nziza ziherereye hano i Masaka. Ni inzu z'amaparitema, zikaba zigurishwa ku mafaranga makeya cyane, kuri miliyoni 250. Igitangaje ni iki ngiki rero, uwakubwira ko inzu imwe ikaba irimo inzu ebyiri, izo nzu ukazigurira rimwe kuri miliyoni 250, ibiganiro biremewe. Uhawe ikaze rero kugira ngo ube wabasha kuba wafata iyi video cyangwa se ufate iyo nomero iri aho ngaho kuri screen yawe, ubundi ubashe kuba watwibariza, ukatubaza amakuru y'aya maparitema. Aherereye hano i Masaka, hafi n'ahari kwimukira ibitaro bya CHUK, abahazi kuri kaburimbo, ahantu heza cyane. Uhawe ikaze rero kugira ngo umwanya ni uwawe, nawe uze ugire icyo wibariza. Murakoze.